Njugush alienda kafanya interview moja matata pale Kameme FM. Mtu yangu hakuwa amejua Subaru ya Mambaru imekam na imejaa. Mtu yangu, what happened next? Timothy Kimani wa Ndegwa is our newest guest in this Udaku sector for today. It has been a long, long time. Yaani tumekuwa tukikaa hivi tunachapa udaku from one to the last digit. So ladies and gentlemen, this is it. And we are here for the Udaku sector. Wase, do you know that Timothy Kimani wa Ndegwa, mostly known as Njugush, sometimes ame-escape kuarestiwa ama ashaarestiwa na DCI after doing that particular interview with Kameme FM? Is it true? Is it false? This is the Udaku sector. My good name is Antony Njenga, and this is Eve Media Kenya, the number one online TV. So, wadau, Timo ama Baba Tugi, kila msee anamjua, anajua place yenye Njugush ametoka, the humble beginnings. Na kama we haujacheki hiyo story yake, it's very simple. Go at njugush.ke and watch some particular show zake ziko hapo zote. And 27 this particular Saturday, he will be at Sarit Center doing his TTNT 5. All of you are welcome. Let us go and support our guy. But before that, hebu ngoja kwanza tuchape tujue Njugush life yake ilianza wapi. Njugush ni msee amezaliwa tu huko Ocha. Na hiyo time alikuwanga anaitwa Kim, venye anaitangwa tu Kimani ama Timo. Alizaliwa huko Meru, budake alikuwanga pasi, hata sahii bado his father is a pastor of PCEA Church. So kwa wenye mnajuanga mapasta wa PCEA huwa wanachapwa transfer kaa walimu wa TSC na I don't know, unajua PCEA is a very big institution. So ukikaa kaa place fulani huanga unachapwa transfer, unatoka one place unapelekwa ingine. So Timo wao walikuwa na hama venye budake alikuwanga anatolewa place moja. So walitokanga huko wakaenda place mob hadi wakaenda sijui Mau. It's a long way. Na Timo akaingia primo. But Timo kwa hajazaliwa tu hivi hivi. Walikuwa wamezaliwa two boys. Alikuwa amezaliwa Timo na kuna bro yake mdogo. So life yake ilikuwa inaendelea vipoa, wakasukuma life. Although ile body shaming huyu msee ilikuwa anapata, kumbuka Timo si wale si wanono na si wale si wakonde, but ni ule msee mnajua venye anatoshana. So wasee walikuwa wanaona huyu jamaa au anakuanga amesuffer malnutrition. But wasee wakamuingilia wakaona hakuna future, wakaona na huyu kijana huyu hananga future. But little did they know that Timo will be the biggest comedian in town. Not only in Kenya but in the world right now, because msee kaa anatoka huko, msee anatoka Ruiru anaenda kuchapa show Melbourne, anaenda kuchapa show Swindon. It's a very good blessing, and that's why they call him Blessed Njugush. But remember, that is his stage name. So Njugush akasomea huko Ocha. Njugush amekuja tao juzi juzi. Sa msidhania aka kamsee kalizaliwa. Ujua hata wewe unaweza toka huko Ocha kwenu na uende ukuwe a very big star. Chenye tu unafaa kufanya ni venye Njugush alifanya. Njugush hakuwahi kufa moyo. Huyu jamaa ni roho juu.
Kama akisema twende, twende nalo. So akatoka hapo akapata, alafu wakati alifanyanga class 8, mjue Njugush alipita tu exam sana sana sana, ilipita zaidi juu Njugush hakupata your ordinary 200 marks. Acha niwaambie story. Back in primary school kuna marks zenye tulikuwa tunaambiwa that is airtime, yani ile marks uko nayo kaa 78 out of 500 unaambia, "Hey, msee, hiyo ni credo." Na unajua kuna msee maybe anachafua mao 95 na saa hii sijui wako wapi, wengine wamesucceed, wengine bado, because life huendaga ina turn, huendaga ina change, juu life haiwezi baki place yenye tu ilikuanga. So Njugush alichapa marks yake 371 safi, imagine, out of 500. Na hasa walikuwa nasema aka kamtu ni kakonde, so walikuwa nasema hata kukikuja upepo kubwa anaweza fyekwa. Watu nguyas, hebu niulize, wenye walikuwa wanamwambia anaweza fyekwa na upepo, saa hii maybe wanafyekwa na upepo huko wakiuza mahindi. You never know. Usiwahi dharau mtu juu ya venye anatoshana ama venye ako, because there is tomorrow and whatever you do, wanasemanga what goes around always comes around. Hao ni wao walisemanga, mi si kusema, so I don't care. So Njugush akapata 371 yake safi, marks yake safi. Akaingia wapi? Akaingia Naro High School. Naro High School iko huko Murang'a. Akina Odi wa Murang'a huko na akina Eve Mungai wanaweza kuambia Naro High School ni kusemaje. Wanaweza kuambia hiyo chuo si chuo kidogo, my friend, hiyo si chuo kidogo. Ni chuo mixed fulani ambayo ni matata, ni matata na ni chuo safi sana. So kijana wetu alitokanga kwa familia, si unajua budake ni pastor, so amepelekwa mixed school. So si mnajuanga mambo yenye huwa yanafanyika tu high school. Ukishaingia high school unaanza kupatana na wazae hapa na pale, alafu mnaongea 1 2 1 2 na mambo inakuwa tu safi, mambo inaanza kuwa poa. Alafu sijuangi kajoto high school huwa inaingia, and you know that is the time that the adolescent age, so joto huko chini mtu yangu haikuangi kidogo, inakuanga kubwa. So Njugush wakati aliingianga high school mambo yake ili change for the best, haiku change kidogo. Mambo yake ilikuanga baraa tupu. Kijana akaona, nimeingia high school, twende nalo. Wakaangusha exam ya kwanza, akapata A minor. The first exam alipatanga A minus, na unajua the first exam inakuanga through introduction, what is biology, what is chemistry, na yeye alikuwa amechapa yote, akapata pass, na akaona, kama ni hii mi naenda kuwa pilot. Mtu yangu hakujua hapo life ndipo inaanzia. Akaendelea na kukinda tu maisha ya high school, najuanga huko ni nyinyi otero. Akaingia form 2 na ka B minus yake sio safi, anaenda tu akishuka shuka. Mi sijui kutakuaje at the end of this. Juu kaa saa hii ako form 2 ameingia B minus na alitoka A minus, zake ziko na minus pale mwisho. Mtu yangu akakuwa popular wakati alifanywa entertainment captain pale Naro High School. Mtu yangu, kama ni wewe unajuanga mapili wenye ni important to high school.
Kuna pili kama wa entertainment, kuna wa DH, kuna wale wa sports, kuna wa music juu kuna tu funky funky ya pale. Lakini wa pili wa entertainment, unajuanga kila saa tu ni wewe unaambiwa unatuwekea movie gani, Jumanji imetoka, ni click click bang imetoka. Alafu mtu yangu na Abel siku hizi umetuangusha, mbona hamjatulilisia movie? Buda, why? Firit Production, mbona hamjatulilisia movie? But wacha turudi kwa story ya Njugush, hiyo takuja kubonga. Mtu yangu, chill. Wakati alifanywa pili wa entertainment, hey, Timothy Kimani wa Ndegwa ndariona maisha macenjetio, the life turned because aliona na madem siku hizi wanamkufia, wana come close na yeye tu sana, so hata Gathomo mambo ya kafuku haelewi, hashikanishi, ametupa mbao. Mtu yangu, na miaka bado inasonga, lakini Njugush akaona ile kaupasta ndani yake, nasema sasa budangu akisikia nilikuja high school kwanza kutongozana huko mambo ya madem, mambo ya ataichukuliaje? Ikaanza kumchanganyikia, akasema form 1 tulikuwa tunasema tunataka kuwa pilot. Okay, na form 2, wakati tuliingia form 2, mambo ilichange kiasi, kunasema naweza taka kuwa daktari hata kama ni dentist. Mtu yangu, form 3 mambo ikamchachishia. Sasa aliluka isi, aliingia Daudi msalabani, akafanya nini? Agikia bohare mutharabaini. So yo guy, my guy, jamaa akaona hapa hakuna future, hapa labda niwe nurse nikiwa nimejaribu yangu yote. Wait a minute, kuna place tuliruka, na wakati walikuwa na choose subjects, Njugush alichukuanga subject ka gani? Juu yeye dream yake ilikuanga mara anataka kuwa pilot, mara anataka kuwa msee mbigi. So alichukua vitu kaa geography because ile ajue pale chopa zitakuwa zikipitia. But mtu yangu hakuwa anajua siwezi siwezani. Wacha turuke tu hiyo story, najua atajam, but mtu yangu mkumbuke this coming Saturday, that is 27 TTNT 5 itakuwa pale Sarit Center, courtesy of Njugush. And kama hutaweza kumake, kuna link at njugush.ke, unaweza pale uingie pale, alafu unaweza jua mambo ya show. Hata TTNT 2 iko hapo, 3, 4 na 5 bado wataweka hapo, so unaweza watchia ile place yote yenye unataka, even if you are in Swindon, even if uko Russia, even if you are at Melbourne, Australia, bado unaweza watch hiyo show. So iko pale www.njugush.ke. Wacha turudi kwa story ya Njugush. Okay, mtu yangu, sasa tumeingia pale high school. Mambo yake inaendaje? Mambo yake iko fiti, anasukuma job, anasukuma job ya kusoma, si job ingine. Form 4 akaingia, alikuwa anasoma poa, but life yake pale ilichange kiasi, ilichange juu unajua ukiwa form 4 especially that term, msee hukuanga serious juu unajua this is the last chance I got. Akang'ang'ana, akang'ang'ana na pale form 3 alikuwa kwa D plus, so aliimprove kiasi wakati KCSE ilifanywa. Nimecut hiyo story short, sitaki kusema mambo ya Jesma, sitaki kusema mambo ya mock, those were the important exams in form 4, so sitaki kuongelea, lakini KCSE wakati ilifanywa, our very own talented comedian Alisema, hata Charles sio mbaya. Charles sio mbaya. Nilijaribu. I tried my best. Alipata C stand yake smart. Hakupata C minus, hakupata C plus, lakini alipata C stand yake smarter. So mtu wangu, huu ni kijana wa elder au wa pastor. Na pastor yake ako huko PCA. So anaitwa Pastor Ndegwa. Timo hapa akaona, oh my God, nimejaribu yangu yote. Saa hiyo ile chuo nimeitwa hakuna, labda niende nijitafutie university, but you know that the chances of going to a very good university, maybe even a technical university, is zero. Labda aishia wapi? College. Lakini mtu yangu, kuna chuo Njugush alipatanga university, anaweza enda parallel. Parallel. Unajua parallel ni yenye unaenda kufanya course kama umeanguka, lakini you pay an extra higher fee kuliko ule msee alipita. Ni kaa bridging kiasi when doing the same course, but unapitia njia refu. Ni kaa niwaambie unataka kwenda airport, unaweza tumia the ordinary tarmac road ama unaweza tumia express highway. So parallel ni kama kutumia hii njia ya chini juu ni refu na iko na jam, so you have to, utatumia mafuta mingi. Lakini ukitumia expressway, hiyo ni wadosi na wasee, so itakupeleka kidogo. So parallel ni kaa kutumia hii njia ya chini, parallel. Na hiyo jina imenikwama. Hey. So mtu wangu Njugush mambo yake hapo ndipo nasemanga ilichenjia. Aliambiangwa kuingia kwa hiyo university he needs 100K per semester. Hiyo akajua, hii nao imeenda. Hiyo siwezi, hata tukiunganisha mambo yetu. Nikiangalia ile ka dinga budangu anakuanga nako hakananga hata brakes, kanasimamishangwa na mawe. Unajuanga tule tu gali tunakuanga huko Gishagi, huko there at the village yenye haina brake ni kazee. In fact Njugush alikuanga anasema ati hiyo kadinga budake alikuwa anakaosha kila siku, lakini kalikuwa kanakaa kama hakajaoshwa because washing it and not washing it ina remain the same thing. So Njugush the main option yenye alionanga, mtu yangu hapa labda tuingie college. Lakini wakati aliangalia akaangalia akaangalia akaitoa KMTC. Mbona napenda kuitanga KMTC? Eh? Aitangwa KMC. Inaitangwa KMC, si KMTC. KMTC ni ya madaktari. Hata mimi nilikuwa nataka kuwa daktari one time. But mimi na hosi, we never cross the same paths. Hatusikizanangi. Hata najua hata wewe bado huwa inakuhapenea, huwa hupendi maybe kwenda hosi. Si, ni mambo ya kila mtu, kila mtu. Isipokuwa wale madaktari na nijua najuanga pale nikiingia kuna kamshahara inaingia place fulani. So Timo akaingia college yake safi pale Matata. Hapo ndipo naweza sema career yake ilianza kupick. Akajua this is the place where I fit. This is the place where I need to be. Akaingia kufanya digital printing. Hiyo ni ile kuandika magazeti, kuandika magazine, all the prints included. But ye hakuenda kusomea kuwa wale wasee wako kwa TV mbele. Lakini alienda hapo wapi? Kwa TV mbele in another way. So Alisoma kila kitu, although yeye alikuwa anafanya digital print, walikuwa wanasoma na wasee wengi. Ni wasee wengi. Wengine wako BBC right now, wengine wako place kama SPM Buzz, sitaki kuwasema wote. Alisoma na wasee wengi. So hapo ndipo life yake ilichange for the best. So nataka kumake hii story kuwe short and maybe informative, venye kuwaonyesha usiwahi give up. Kama ni Njugush haku give up, akaendelea kusukuma maisha, hata wewe siku moja itajipa. So mtu yangu Njugush akatoka pale akaingia pale KMC, akafanya mambo na journalism, that is digital printing and what and what. Na hapo alikuwa na interact na wasee wengi, akajua mambo ya digital. Sa hiyo mambo ya digital haikuwa ile. And do you know that Njugush is the father of digital here in Kenya? Do you know that? So akachapa akachapa. So one particular time, msee kama Freddy, do you know Freddy from Tahidi High? That is Abel Mutua. Walikujanga kutembea KMC wakiwa na kina OJ kwenda kuangalia kama, alafu kupatia wasee motivation ya chenye wanafanya. So Njugush kukiwa kumenyamaza, akapiga nduru yake moja safi. Mi siwezanangi kupiga nduru. Zi, labda tulete hapa Eve. Eve hata ni yeye anapiganga nduru, ako wapi? Sitaki hatakangi kuchoma. Is our director and we respect you. So don't be bothered by that. Usitufute juu ya kusema hivyo. So Njugush akapiga nduru yake safi, na OJ akauliza, "Who is that?" Njugush akapiga nduru yake ingine safi. Hapo ndipo life yake ilichange for the best, because kutoka kwa hiyo nduru Freddy alimnotice, akampata tena kwa show ingine na akaambia, "Kijana yangu Njugush, come here my brother. Unaona hivyo umepiga nduru, you can be the biggest entertainer in this particular country." Njugush akajua, pale shule wasee walikuwa nasema mimi ni mkonde, sina kitu, sina content, lakini hapa mtu yangu Freddy is the biggest thing. Ameniona niko na talent. I'm going to keep the fire burning. Njugush akasukuma life, akasukuma life. Wakati Abel Mutua alianza kuandika show ilikuwa inaitwaje? Hebu nikumbushe. Imekuja ikapotea. Ilikuwa pale KTN. Ilikuwa by the media company that is Protel Studios. Walikuwa na ilikuwa inaitwa sijui breaking what, something to breaking news, some kitu kaa hiyo. So waliendanga wakampatia show yake safi, akaenda akagraduate, wakaform show ilikuwa inaitangwa The Real House Helps of Kawangware. Hapo ndipo wasee wengi walijulia Njugush na demu alikuwa anaitangwa Njambi. Life ikaanza kuhappen, kuhappen, kuhappen hadi ile time Abel Mutua walisema enough is enough. Tumekuwa tukifanya hii job lakini hii kampuni hata haitu recognize. So Abel Mutua, Philip Karanja and Bob Muriithi wakasema, "Tuende nayo, kwani iko nini?" Wakaanguka nayo, wakaenda wakaform production company yao inaitangwa Philit Production. That is the best production Company yenye inatupatianga movie moja matata na safi, lakini this particular year Abel umetuangusha. Mbona hujapatia script nani? Surely unataka tukae hivyo bila movie? Juu mi nikiulizia the CEO of Philip anatuambia, that is Philip Karanja anatuambia Abel hajanipatia script. Anashinda akikuuliza script iko wapi msee? Mtu wangu, kama Click Click Bang iliweza hivyo, si ututengenezee movie moja matata. Sitaki kuambia hiyo movie wanafaa kutengeneza inafaa kuwa aje, but when the time is right nitakuja kuwapatia hivyo, lakini let us mount pressure to Abel Mutua. We need that particular movie sahi sahi, mapema mapema, we need that particular movie. So watu wangu, wakati walitoka, Njugush aliona si Abel ni yeye alikuwa amenileta hapa, mbona niendelee kukaa hapa? Si wacha tuende, maybe atakuwa na form. Lakini mtu wangu Abel Mutua, Philip Karanja na Bob Muriithi, kwani walikuanga na form? Ulikuwa umewatafutia? Nga, nga. Msee, life iliwatandika proper. Hapo ndipo innovation ya Njugush ilitokanga, akaingia pale, alikuwa na kafoni yake maridadi. Na najua mnajiuliza mbona sikupatiana story ya Celestine Ndinda na patia aliingilia. Okay, niwaambie kitu moja, I want to make it very short. Njugush walipatana na Celestine wakati walikuwa huko KMC, na hapo ndipo mapenzi ilianza kunoga, ilianza kushika moto. Sijui kama mnataka niwapatie hiyo story. Kama mnataka niwapatie hiyo story, mtag hapo part 2. We want Celestine Ndinda, we want the story of the love. Mnataka kujua venye walipatana very clearly. Unajua hapa ni Paudaku, Eve Media Kenya. This is the newest show. Udaku haitaki uzembe. You have to like, you have to subscribe. Na ikiwa bamba sana, unaweza tutumia kakredo. Unaweza tutumia kado kwa Mpesa hapo 0113983131. So mtu yangu, wacha tuondoke hiyo story kiasi. So Njugush na mpenzi wake pale, nitakuja kuwapatia hiyo story hapo nyuma, but mi nataka kuonyesha pale Njugush ametoka. And musisahau he is the biggest comedian here in Kenya. So Njugush akaanza kufanya tu video twake tu safi, anarusha wapi? Anarusha pale Instagram tu video tu 15 minutes, akaenda akigraduate hadi wakati ilifika 1 minute. So Njugush alikuwa anachapa tu video twake huko, followers zina grow, anatoka anapata ka 1K views, anapata 9000 views. Ni kaa sisi venye tuna grow, but one day Mungu tunajua atatuonekania and we will bring you up. One day, one time, we'll be where we want us to be. But right now, we are moving in the correct direction. So mtu yangu, Njugush life yake ilianzianga hapo. Wakapata clients wa kwanza, akawaambia mnaweza nifanyia video na do ngapi? Njugush akasema juu niko na manager wangu, juu walipigiangwa simu yao wakiwa kwa bed, walikuwa wamedoza asubuhi na mapema. Morning, hata hawakuwa wamechapa ka morning glory. So Njugush akaambiwa niko na job hapa, unaweza nifanyia ka favor, kuna advert, utanilipisha do ya kani? Akasema wacha nipatie manager yangu simu. Akachukua simu akapatia bibi yake hapo, akajipanguza matogo hii ya macho, akasema hello, I'm the manager of Njugush, so mnatakaje? Mtu yangu, hey, Njugush bibi yake akasema hiyo job tunataka 50,000, na ili muona niko serious na hii job na watumia 5000. Na yeye akawauliza mtanimekia video ngapi? Unajua bibi yake alisemaje? We want 10 videos. We will deliver in 10 videos and we only charge 50,000 Kenya shillings only. So Mama Tugi, that was an amazing thing because it's the first time. Na Mama Tugi unitumie kakledo, huwezi kosa, nitumie hata ya thao. Sure. Mama Tugi, place yenye umetoka. Na sisi tumetoka Githurai, Githurai, eh? Nitumie hata kama ni credo ya thao. Njugush wewe tuma jenye utatuma, nitafurahia. So you guy, my guy. So wacha turudi kwa story yetu. So mtu yangu wa pa, believe it or not, Njugush hapo ndipo alianza kupata clients 1, client 2, clients hivyo, na ikafika hadi place alipata deal na Safaricom. Yeah, wakazunguka hii nchi, wakazunguka na life yake ilianza kuchange. But nataka tukuje hapa, the life of Njugush storyline yake ni mrefu. Sijui kama nyinyi mnataka kusikia story mrefu au mnataka kusikia show story short short. Oh, so na ikiwa bamba sana mnaweza sema niwapatie part 2. So hapa nataka kuikata kata kiasi for us to get to where I want you to come to. So Njugush life yake ilianza kuchange, aka digital sasa ikaanza kujipa. Digital, mambo ya digital ikaanza kuwa poa, mambo ya digital ikaanza kuwa mufti, akaanza kupata deals here and there. And Njugush akakuwa one of the biggest comedian using the skits. So one particular time Njugush akasema, nimekata hiyo story hadi wakati alipata watoi nini nini, because it's a very good and juicy, and because we want to have a part 2, hapo ndipo tutakuja kupatia na story ya Cele and the love of Njugush na Celestine Ndinda wakati mambo yao iliendanga hapo. So Njugush akakuja akatengeneza show moja mufti sana, ilikuwa inaitwa TTNT, that is Through Thick and Thin. Remember, one is thick, the other is thin, but they are life. It is through thick and thin. So it's up to you venye uta understand hiyo statement ina mean hivyo both ways. And I'm not talking this with something to hate, no. Naongea shwari na naongea poa. So mtu wangu wa power, Njugush life yao ilichange for the best, because wakati walifanya TTNT 1 ikakuwa poa. Wakati walikuwa naenda kufanya TTNT 2, corona ikaingia, lakini wakaifanya semi digital, walifanya offline and online. Yani walikuwa na show place fulani wakaifanya ikaweza. Alafu tena because it was a recorded show wakaeka kwa link pale kwa njugush.ke. Enda pale www.njugush.ke utapata show zao zote ziko hapo na unaweza buy. Hata hii show wanaenda kufanya 27, imagine unaweza enda upate hatu hapo. Just buy the link wherever you are, because right now nimepata message kuwa 6,000 people and counting washanunua ticket, so we can definitely say it is sold out. So mtu wangu wa power, comment down below ujue, utuambie unataka part 2 of this particular show. Na imalizia in a very suspended way. Kuna wase wamekuwa wakiuliza, was Njugush arrested? Because Njugush is the biggest critic of any government, which is the best and the best of the things. Na saa hii nasema igwe, igwe, igwe for the good work that you have been doing. So mtu wangu wa power, keep on Keep it at Eve Media Kenya, the number one online TV. If you want the part 2 of this particular video, andika pale kwa comment section, "We want the part 2." Ndakuja niwafichulie mambo ingine moto moto because this is fire.